Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anakaanga kahawa. Kwa nini usikae naye ukajifunza namna kukanga kahawa? Sasa yeye akiwa anapiga rangi ukuta nini, anamchungulia anavyotengeneza, anaangalia zile sekonde, anaangalia zile temperature, amejifunzia vile. Mimi hata sikumsimamia. Kuna siku meneja wangu akaja ofisini akasema, bwana mpiga rangi katengeneza kahawa. Akasema bwana nataka nionje. Kaniletea cappuccino. Nikaonja cappuccino. Yaani alikuwa mtaalamu zaidi kuliko yule barista ambaye nilikuwa naye. Nikasema bwana wewe sikia, njoo kwanza. Umekangaje hii kahawa? Anasema bwana mimi nimefanya hivi, nimeangalia temperature, nimeangalia hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimetoa, nimefanya degassing, nimekufanyia cappuccino hapa. He? Taban. Nikasema basi fanya kitu kimoja. Wewe bwana mimi nakulipa 500,000. Endelea kujifunza na kuongezea mshahara wako. Nikampa 500,000. Akawa anatengeneza. Mpiga rangi leo analipwa 750,000. 750,000. Watoto wake wanakula, wanasoma. Mtu kaka raha, anatembea kwenye AC siku hizi. Anatengeneza kahawa. Ina maana fursa ya kahawa msiione ndogo. Msiione kwamba kwenye shamba tu. Na kuna kitu kingine hapa nachotaka kusema. Pesa itakuja. Wanasema riski imeshaandikwa. Ina usiweke pesa mbele. Weka elimu yako, weka creativity, pendelea kufanya kitu jambo kwa moyo na utasucceed. Na kahawa ni mojawapo, the highest commodity in the world. Highest commodity, na sisi tumejaliwa na kahawa. Wakati mimi nasoma Dubai nilipeleka sampuli ya kahawa. Mwalimu wangu ana miaka 17 amefundisha chuo. Anasema sijawahi kuonja kahawa nzuri kama ya Tanzania. Sijawahi. Na wala sikujua kwamba mna kahawa. Tunajua kahawa ya Kenya, ya Burundi, ya Ethiopia. Nikasema basi ndio hiyo Cafe Coffee. Nimekuja kwako, naomba tufungulie fursa sasa Dubai, tuje tulete kahawa yetu, tufungue. Ina maana Cafe Coffee sio kwamba ule mgahawa tu unaingia ndani cafe unaenda unachukua cafe kahawa umeondoka. Hapana. Ina story, ina vision, ina goal yake. Sisi baada ya miaka 5, 10 tunataka tuwe kwenye kila mkoa, tumeongoza kwenye swala la kahawa, tufungue academy, tufundishe vijana namna ya kutengeneza kahawa, kukanga kahawa. Tunachukua interns kutoka Tanzania Coffee Board, na juzi mama ametutaja. Na tunamshukuru Mungu, tunamshukuru serikali yetu, tunamshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru Mheshimiwa Bashe, tunawashukuru hawa viongozi ambao wametubeba. Kwa sababu bila viongozi, bila serikali yetu kweli je tungefika mbele? Leo hata kama nikiingia TRA pale na matatizo yangu yote, naweza nikaingia pale TRA, naweza kaniambia wewe Cafe Coffee, tunakupenda sana, we nenda, usihangaike, we fanya kazi yako. Ina maana vijana msiogope serikali, msiogope TRA, msiogope kulipa ushuru na ada. Fursa ni kubwa. Zao la kahawa ni ya kila mtu, kahawa ni maisha. Mpate hii fursa. Mtafute mashamba. Sasa hivi nimesikia Songwe, Tanzania Coffee Board na Wizara ya Kilimo wanatoa mashamba, miche yapo na fursa ni kubwa. Kama mnataka kupitia kwetu Cafe Coffee, karibuni, tunawakaribisha. Mnaweza mkaja mkachukua hii fursa kujifunzia namna ya kutengeneza kahawa, na nafasi zipo.